Kuelekea msimu wa korosho, bandari ya Mtwara imepokea meli tatu za korosho na makasha 1000 ya kubeba korosho kwa mwezi Oktoba. Hayo yamebainishwa na meneja wa bandari mkoani hapo wakati wa kufungua wiki ya huduma kwa mteja, ambapo amesema maadhimisho hayo huwakumbusha umuhimu kwa wateja. Hizi ni ripoti za Manollo Media kutokea mkoani Mtwara.
Bila wao tusingefikia hatua hii ambayo tunaiona sasa. Bandari imechangamka, mizigo inashuka kwa wingi, lakini pia shehena inazidi kuongezeka mwaka hadi mwaka. Kwa hiyo hii inatufundisha kitu kimoja kwamba bila wateja wetu tulionao, sisi hatuwezi kufika popote. Sisi kipekee tuwashukuru sana kwa sababu wao ndio wanasababisha hizi bandari zetu za kusini ziweze kutimiza yale matakwa au matarajio ya serikali ambayo yalipelekea uwepo wa bandari hizi.
Hata hivyo, meneja huyo amesema licha ya kuzihudumia meli za korosho, bandari hiyo imeendelea kutoa huduma kwa meli nyingine kama meli za makaa ya mawe na mafuta.
Lakini tunavyoongea hapa kuna meli inaitwa MV Alexandria inatarajia kupakua makasha 650 ya makasha matupu kwa ajili ya kubeba korosho. Lakini kuna meli zaidi ya tatu tayari zimeshatangaza kwenye mifumo yetu kwamba zitaingia muda wowote. Lakini bandari ya Mtwara haihudumii tu korosho. Kuna meli mbili za makaa ya mawe zinaendelea kufanya huduma zake, na hizi tunategemea tutazihudumia leo na kesho, zote mbili zitaingia. Lakini pia tuna meli ya mafuta ambayo imeshatangaza kufika kwenye bandari yetu hii ya Mtwara. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kipindi ambacho kweli bandari ina majukumu mengi, lakini tunahudumia mizigo mbalimbali na wateja wote wanaridhika kwamba tunawapa huduma stahiki, lakini pia kwa wakati stahiki.
Baadhi ya wateja wanaotumia bandari ya Mtwara wamepongeza huduma ambazo wanazipata kupitia bandari hiyo.
Huduma yao kwao ni mzuri kwa sababu inaweza meli ikatoka leo Komoro tukapakia leo leo na leo leo ikaondoka. Tofauti na bandari zingine, changamoto zinakuwepo nyingi. Kwa hapa tunaweza kufanya trip kama kwa mwezi meli moja tunaweza kufanya trip 6 mpaka trip 7 hiyo meli moja, kutokana na ushirikiano tuliokuwepo nayo pamoja. Hiko tu ndio kinarahisisha hii biashara kuwa rahisi kwetu.
Sisi ni wadau wakubwa sana kwa Mtwara, bandari ya Mtwara na nahodha. Tunashirikiana nao muda mrefu sana kufanya nao kazi pamoja. Zaidi ya miaka 18 20 tunafanya nao kazi. Tunafanya kazi nao vizuri na ushirikiano wetu vizuri sana, na wafanya kazi wanafanya kazi zao vizuri wa bandari na sisi tunashirikiana nao. Hatuna tatizo lingine lolote lile kwamba tatizo hili hakuna. Kwa kweli mzigo ukishafika wanapakua na sisi tunautoa nje kwa ajili ya wenyewe wahusika, na sisi kama mzigo unatoka bandarini, amini unatoka nje kuingia bandari kupakia kwenye meli yoyote ile, aidha ya Komoro au ya Zanzibar simenti, hatuna wasiwasi nao. Kwa hiyo tunashirikiana nao sana. Hatuna tatizo na wafanyakazi wa bandari.
Wiki ya huduma kwa mteja imefunguliwa leo tarehe 7 Oktoba hadi ifikapo tarehe 14 Oktoba 2024. Endelea kubaki nasi. Mimi ni John Manolo wa Manollo Media. Nikusii usiache kulike na kucomment, lakini usiache kusubscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Manollo Media, tumenyooka. Wateja wako wapya wapo karibu nasi. Kama biashara yako ingepata kuonekana kupitia chaneli yetu, jiulize wangapi wangegeuka na kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa manolotv89@gmail.com ama WhatsApp namba 0782024151.